Kuwa neno lenye nguvu la kuleta ukombozi, la kuleta uponyaji, la kuleta miujiza na kuleta kazi ndani ya maisha yangu. Kupitia hii neno limenifungua macho, nimejua ukweli na sitaionea haya. Hata maadui wakiongea, hata wakijaribu kuipinga, mimi sitaionea haya. Nitadumu kwa hii neno, sababu hii neno litanipatia uwezo wa kufika mbinguni kwa Baba. Sema hii neno, nikionea hii neno haya, naye Yesu aliye mbinguni ataona haya akikiri mbele za Baba ya kwamba mimi ni mtoto wake, kwa sababu neno linasema Yesu akakuja ulimwenguni akalete habari njema, na waliokumkubali wakafanywa wana wa Mungu. Sema wakafanywa wana wa Mungu. Na kupitia hii neno ndio Yesu aliashiria miujiza ikafanyika, samaki wakaongezeka, mikate ikaongezeka. Kupitia hii neno Petro akapita juu ya maji. Kupitia hii neno mtoto wa Jairo akaamuka. Kupitia hii neno mama aliyetokwa na damu, damu ikasimama. Hii neno liko na uwezo na liko na nguvu ya kubadilisha, na sitaionea haya katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo. Neno linakuja kila siku linatusaidia. Nataka kuongea mambo ya roho ya Kaini, roho ya, na hiyo ndio kitu nataka kuongea leo. Ambia mwenzako tutaongea mambo ya roho ya Kaini. Hebu uliza mwenzako, uko na hiyo roho ya Kaini? Unajua roho ya Kaini ni roho mbaya, roho ya wivu, roho ya, na hiyo ndio kitu imefanya unakuta brothers and sister hawezi ongea pamoja. Unakuta mama hawezi taka kuona mtoto wake amezaa amenyonyesha. Unaona mtoto hataki kuona mzazi wake sababu ya roho ya Kaini. Hebu fungua Biblia yako sasa. Nimesema kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4. Nitasoma hapo laini 3, then kutoka hapo nitapatia Pastor Mathenge aendelee. Tutatoka Mwanzo 4 kuanzia 1 mpaka 16, lakini tutasoma kwa utaratibu na Mungu atatubariki sana. Mstari wa kwanza, Mwanzo, hakuna mtu ajui kufungua Biblia. The first book inaitwa Mwanzo. Nasema hivi: Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Nimefikisha mstari wa pili na nifunge hapo, hiyo ingine Pastor Mathenge atasoma na Mungu atatubariki sana. Ambia mwenzako, nataka ukae makini usikie neno la Mungu. Na nataka nirudie tena. Mungu alikuwa mtu mzuri sana, na alipoumba mtu ya kwanza, isipokuwa ni makosa yake, Mungu alikuwa anamtembelea kila wakati. Hata Kaini na Abel Mungu aliwapenda sana, na ni watu walibarikiwa na ile kazi walikuwa wanafanya. Number 1, Kaini kazi yake Biblia imesema alikuwa mkulima, na aliweza kulima chochote angelima. Rutuba ambaye alikuwa analima ilikuwa imebarikiwa. Angepanda boga ingetoka ile boga mzuri kabisa. Angepata mahindi ilikuwa inatoka kama ile ya Kitale, sababu hiyo shamba Mungu alikuwa ameibariki. Mungu alikuwa amefanya nini? Ameibariki. Naye Abel Mungu alimpatia kazi ya kuweka mifugo. Alikuwa mchungaji na angeweza kuweka ng'ombe singekuwa mzuri, kondoo, kila kitu ambacho angeweka kilifanikiwa. Lakini ikafika wakati wa kumtolea Mungu, na sijui kwa nini hawa watu walijuaje. Pastor Kioko alisema ajui Abrahamu alitoa hii mambo wapi, lakini ukiangalia watu ya kwanza kuanza kutolea Mungu ilikuwa ni Kaini na Abeli.
Hao ndio watu ya kwanza, kwa sababu ukitoka uzao ya Adamu na Hawa unakuja tu kwa watoto wao kabla ufike kwa kina Ibrahimu na kina nani. Na unaona mzuri, hawa watoto walizaliwa na mama moja na baba moja. Number one, hawa watu walizaliwa na mama moja na baba moja, lakini walipofika wakati wa kutolea Mungu, hapo ndio shida ilitokea. Na nataka niongee mzuri kwa sababu hii roho ya Kaini, wewe unafikiri roho ya Kaini ni wivu tu ya kuonea ndugu yako. Kuna watu mpaka leo wako na wivu mpaka kwa Mungu, wako na wivu kutoka kwa Mungu. Sema wivu kwa Mungu. In fact, kile umevaa leo, kile umekula leo, chochote uko nacho ni cha Mungu. Kama vile Kaini na Abel, Mungu aliweza kuwabariki, huyo akabarikiwa na mifugo, huyo akabarikiwa na mashamba, na akapatiwa chochote alihitaji. Lakini mmoja akaingiwa na roho ya wivu kwa Mungu, sababu wivu inaanzaga kwa mtu mwenyewe, na wivu ni mbegu mbaya. Kile kinaletaka hii mambo yote, unakuta kanisa iko na vita, wachungaji wanapigana, wazee wanaoneana wivu, ushers wanaoneana wivu, wamama wanaoneana wivu. Ni mbegu mbaya ya Kaini. Ambia mwenzako mbegu mbaya ya Kaini. Unajua pengine this is a generation, fourth generation, na unajua the spirit of Cain pengine inatembea mpaka leo. Na Kaini, najua Kaini hakukufa, hakuna historia inasemekana alikufa. Aliambiwa utaishi duniani ukifanya nini? Na yule yoyote atakugusa, Mungu akasema nitamwadhibu. Kwa hivyo Kaini hakuna mtu alipatiwa ruhusa ya kumgusa. Kwa hivyo Kaini kazi yake na ubaya yake yote aliambiwa utaishi duniani ukizunguka. Hiyo hapo tutafika. Hapo tutafika. Sasa wacha nirudi nyuma kwanza, mnisikilize mzuri. Number 1, ikafika wakati hapo tumesoma bili, Kaini hapo kukawa sijui, I don't know, na ijaandikwa kama ni Mungu aliwaambia wamtolee au ni hao. Najua roho wa Mungu anaweza kukusaidia na njia zozote, sababu wakati ule hatujui kama wazazi wake walikuwa manabii au walikuwa wamepatiwa juu sheria ya Musa iko imetoka, na mkumbuke hivyo. Kwa hivyo hawa wakasema lazima watolee Mungu dhabihu, na Kaini ndiye alikuwa wa kwanza kutolea Mungu dhabihu. Lakini Biblia inasema mzuri, Kaini alitoa mabaki ya mali yake ya shamba, hakutoa ile ambacho ilifurahisha Mungu. Mchungaji alihubiri hapa juzi na akasema mzuri sana, ati mtu mmoja aliuliza, noti mzuri unaikuta wapi? Kwa kilabu. Ni kweli? Na ile ya 200 300 hapo inatapatikana wapi? Kwa supermarket. Na mashiriki kwa kanisa. Juu tunakona wivu kwa Mungu. Sasa Kaini akapeleka zile vitu ambazo hazikufurahisha Mungu. Na hapa ndio shida inatokeaga. Mungu anabariki yule anampenda. Na Biblia inasema ninaheshimu anaye niheshimu, ninaheshimu anaye. Utajiri na heshima tulisikia zinatoka wapi? Kwa Mungu. Utajiri na heshima tulisoma na nyinyi, ilikuwa Januari, ilikuwa mwezi gani? Zinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Kaini akasahau chochote ako nacho amelima si yake, ni Mungu amempatia. Rutuba ambaye ako naye, rutuba ni maanisha mchanga iliyo na mbolea. Mchanga iliyo na mbolea ndio iko na rutuba. Amen. Hiyo mchanga ni Mungu alimpatia apande chochote angehitaji. Lakini ilipofika kutolea Mungu, Mungu alazimishagi mtu kutoa. Hata hakuna mahali Kaini alilazimishwa na Mungu kutoa. Alijipeleka kwa Mungu, akapeleka fungo lake, akaambia Mungu, nimekuletea. Mungu alipoitazama akabadilisha sura. Na ukitaka kujua tutajua. Akabadilisha sura. Sura ya kazi. Nasema sura ya kazi. Sura ya kazi ni kumaanisha Mungu alikuwa na furaha. Do you know one? God is a smiling man. Smiling ni mtu anapenda furaha.
Ni mtu ya amani. Yesu akasema mimi amani inatoka kwa sababu Mungu ni mwenye amani. Kwa hivyo Mungu anakaaga na amani na furaha. Lakini siku hiyo alitoa sura ya kazi. Na hapa inawezekana wengine Mungu amewatolea sura ya jiulize. Alipotoa sura ya kazi akanyamaza, hakuongea. Saa ingine Mungu akikasirika haongei, hakuongea na hakuambia Kaini chochote, kwa sababu hapo sitaki kutoa na kuongeza. Biblia imesema Kaini alipopeleka Mungu akanyamaza. Kutoka hapo Abeli akaingia. Biblia inasema akatoa kondoo na ng'ombe zilionona. Akatolea nani? Mungu alipoona ile vitu alitolewa na Abel akafurahi, akaanza kucheka. Naye Kaini alitazama uso ya Mungu. Alitazama. Hebu Pastor Mathenge rudia hapo, nimesoma hapo mbili, tuendelee ndio watu wajue, kwa sababu number one, tusipoelewa unaweza kuta kazi yako haiendi mzuri, haupokei kile Mungu amepanga upokee, kwa sababu sura ya Mungu haijafurahi na wewe, na wewe kile kimefanyika uwe hivyo, ulipandwa mbegu ya wivu na ndani yako. Sasa uko na wivu mpaka kwa Mungu muumba wako. Sababu number one, Kaini wivu yake ilianza kwa Mungu. Hata kabla aonee ndugu yake wivu, alikuwa na wivu. Sema hivyo, alikuwa na wivu. Why? Sikia hapa, kwa sababu alikuwa amepatiwa kila kitu, mazao mazuri, lakini alitoa zile mzuri akawasha mabaki, ndio alipelekea Mungu. Kwa hivyo aliona wivu mpaka kupatia Mungu ile kitu mzuri. Wivu ilianza, alikuwa na wivu. Mbegu ya wivu alizaliwa naye. Na kuna watu wamezaliwa na mbegu ya wivu mpaka kutoka kwa wazazi wao. Hatakagi kuona mwingine. Unajua kama ulizaliwa na mtu mchawi na morogi, hata wewe hiyo wivu, hata ukiokoka ile kiwivu kiko ndani, alezi ukombolewe. Juu mchawi ni mtu ya kumaliza, si ni kweli? Mrogi ni mtu ya kumaliza. Sikia hapa, mbegu mbaya ikitupwa kwako, bad spirit, ambia mwenzako bad spirit. Bad spirit ikitupwa kwako, unakuwaga na hiyo kitu baya hata kwako. Hata uokoke uwekelewe mikono, utakuwa na wivu. Hata ufanywe mzee wa kanisa na mama wa kanisa, hata uwe pastor, wivu ni wivu. Abeli na Kaini walikuwa watu ya Mungu na Mungu alipenda hata wazazi wao, lakini wivu iliingia ndani yao. Amen. Na ujue wivu ilianza wapi? Adamu na Hawa, Adam alikuwa mzee mzuri. Mama yake alikuwa na wivu, alikuwa anataka afanane na wivu ilianza hapo. Sasa hiyo mbegu iliingia kwa Kaini. Kaini sasa badala anjue hii mali ni ya Mungu amenipatia, hii biashara ni hata kufanikiwa kwangu, hata kubarikiwa kwangu, hata kuwa vile nilivyo, si mimi, ni Mungu. Hivi ikaingia. Number 1, akatolea Mungu mabaki. Mungu hajafurahi. Sasa naye amekuja, amebeba kondoo zile mnono, amejua, oh, hii mang'ombe yangu hata inatoa maziwa, hata hii ng'ombe ya grade, hata hii kondoo ambayo imenona, hizi si zangu, ni Mungu amefanya nini? Akashika akapeleka kwa Mungu. Mungu alipoziona akaanza kufurahi, akasema, akaona upendo, akaona roho iko pamoja na yeye, akatazama kwa macho. Na Yesu utazama sana. Mnakumbuka yule mama na pastor alitaja watu wakati walitoa sadaka, Yesu alikuwa anatazama sadaka mzuri, lakini yule mama alikuja tu na tupesa kidogo, tushekeli ngapi? 2, akatoa. Yesu akasema kwa watu wote yule mtu ametoa utajiri mkubwa ni nani? Kwa nini? Alitoa kwa roho. Akasema nyinyi wengine mmetoa juu ya utajiri we, mmetoa kulingana na utajiri, lakini huyu mama ametoa utajiri wake wote. Yesu anatazama. Sasa Abeli alipopelekea Mungu, Mungu akafurahi. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2.
Mbili. Anza hapo mbili nimefikisha.
Alafu akamzaa Abeli nduguye.
Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu
Kaini alitolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani.
dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya
Naye Abeli dhabihu ya wazawa wa kwanza, first seed, wa kondoo wake
wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono.
na nyama nono. Alafu Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala dhabihu yake.
Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake.
Sikia hapa, Mungu amepatia Kaini, lakini Kaini kile ametolea Mungu haijafurahisha Mungu. Kwa sababu one thing, Mungu amekupea na roho safi. Mungu amekupatia shamba na mboga, kila kitu iko kwa shamba amekupatia, lakini Kaini anaenda anachagua kile baya kwa sababu ako na wivu. Yaani unaonea mpaka muumba wako, mpaka your maker, mpaka yule amefanya uwe milionea, yule amefanya uwe wewe ndio una supply kwa cereal. Unajua alikuwa yeye ana supply chakula kwa cereal boat. Yeye ya kila kitu, kama ni mahindi kama haragwe, yeye ana supply, lakini akatafuta zile zimedukwa, sababu kama haikuwa imedukwa Mungu angefurahi. Alipeleka, Mungu akaziona akakataa. Wakati Abeli alipeleka, Mungu akafurahi, akasmile, akafurahi kwa sababu ameona upendo wa Abeli. Kile ameleta kimefurahisha nani? Mungu. Ndio nimesema hapa, nisikilize. Roho ya Kaini ni roho mbaya. Haitabuagi mpaka muumba wake, haitabui mpaka Mungu ni nani, haitabui yule amempatia. Roho ya Kaini is a bad, bad spirit. Is it true? Na ujue roho ya Kaini ni mbaya, hata iko kwenyu. Wewe unaweza paka baba, hata saa hii najua mmepaka, si shule imefungwa, si ndio? Wengine saa hii wamepanga vile watapeleka watoto tua, wamepanga vile wataenda kwa shosho, watafanyiwa shopping, vile watanunuliwa nguo ya Easter. Umepanga kila kitu, hata nyumba umepanga, lakini niambie ni wapi umepanga kwa Mungu? Wivu ikaanza kwa Kaini. Wivu ikiingia kwako, hakuna mahali unawekaka Mungu. Hakuna. Yaani unachukua Mungu ni kama hana maana. Na wivu ikiingia, hapo ndio inaanzaga mwanzo ya kufanya matendo baya. Ukiona mtu anaona ndugu yake anamuonea mbaya, ni pepo ya Kaini. Ukiona mtu hapendi kuona mwingine akifanya kazi ya Mungu, ni roho ya. Hata hapo juzi Mungu akaniambia, wakati nimaliza kuhubiri, akaniambia, Pastor, hata ukikuta watu wawili wanaanza kuongea, hey, utatoa pesa ngapi? Nitatoa 200. Hata mimi nitatoa 200. Wewe si upendi Mungu, unapenda rafiki yako. Hiyo si Mungu unatolea, unatolea rafiki yako, sababu unaweka rafiki kuliko Mungu mbele. Kwa hivyo hakuna mahali you value your God, you value your friend more than your God. Is it true? Is it true? Yeah. Roho ya Kaini is a bad spirit. Roho ya Kaini haipendi hata Mungu mwenyewe. Kazi yake ni ku make sure ya kwamba hata Mungu mwenyewe akuli haki yake. Isitoshe, roho ya Kaini ikiingia ndani yako, hakuna mtu unataka kuona akiendelea. Hautaki kuona. Ukiona mtu yoyote anaonaga ndugu yake akibarikiwa, mwenzake akibarikiwa, anamuonea vibaya. Unajua kuna watu wanaonaga ubaya, hata akiona umevaa kiguo kizuri anaweza tafuta mchumari apigilie kwa kiti, ndio ukikalia nguo iraruliwe. Ni kweli au ni uongo? Kuna mtu akiona umevaa mzuri, hata anaweza chukua maji mahali umeanika nguo, aende akate kamba baadaye na baadaye ile nguo zako zianguke chini, asione umevaa nguo mzuri. Roho ya Kaini, the spirit ya Kaini lazima tuitoe ndani yetu. Roho ya Kaini haiwezi taka mwenzako afanye kazi afanikiwe. Unaweza fanya juu chini uone ya kwamba ile promotion amepata imeisha. Roho ya Kaini Haiwezi taka mtu aone mwenzake akifanya biashara pale afanikiwe. Hiyo ni roho ya Kaini. Na roho ya Kaini hata kanisani iko. Hutaki kuona mwingine akiomba mzuri, unamuonea vibaya. Roho ya Kaini iko. Na ni mbaya. Juu roho ya Kaini ikianza inaanzaga tu kama mbegu. Unaona mbegu ukipanda inaanzaga kufanya nini? Kama saa hii tumepanda, tumegojea mvua imenyesha. Saa hii tunagojea uanze kuona tumaini, tumefanya kichwa hivi. Tuanze kuona tumaharagwe tumejikuja hivi, tumaharagwe tunakutoka tumejikuja hivi. Mahindi inatoka mbele hivi, lakini maharagwe lazima kajikuje. Kuna roho ya Kaini, wacha nikwambie, na ni mbaya. That is a bad spirit. Hata hiyo unaona hata viongozi hao wanapigana, ni roho ya Kaini. Ni roho ya Kaini. Hataki kuona mwingine, anamtafutia matope, anampaka, ndio haribike sura asionekane na watu. Roho ya Kaini. Roho ya Kaini, ambia mwenzako roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Ni roho ya Kaini. Hataki kuona mwingine, anamtafutia matope, anampaka, ndio haribike sura asionekane na watu. Roho ya Kaini. Roho ya Kaini, ambia mwenzako roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Inatafutaga ubaya, haitafutagi mazuri. Hata ukifanya mazuri hakuna uzuri inaonekana. Anatafuta mabaya. Hata wale watu wanapigaga wachungaji wanaharibia kanisa, hiyo ni roho ya Kaini.
Yes.
Roho ya Kaini ni mbaya. Hataki kuona. Unajua roho ya Kaini haiwezi, hata haitaki kuona ndugu yake. Ni mbaya. Roho ya Kaini hata ikikuja kanisani itaki kuona pastor, inakujaga tu lakini haitaki kumuona. Ikimuona inaonaga kama itakufa. Anasikia hata nilikuja kanisa kufanya kila kati hali ya mbele. Unabadilisha sura hata hutaki kuona pastor. Shauri yako hiyo ni pepo ya Kaini. Hebu soma Pastor Matheke hapo chini usikie pepo ya Kaini vile inaendelea.
Mstari wa 5. Basi Kaini akakasirika sana.
Bas. Kaini, sikia, hebu nikuulize, unakasirika wewe umekataa kutolea Mungu. Ukiona pastor amebarikiwa, wacha kukasirika. Kuna gharama nimelipa. I pay the price. Ni kweli? Sasa nikuulize, wakati Yesu alienda pale wakati alikuwa anazunguka akakuna kina Petro wakitega samaki, kama Petro hangempatia ile mashua, angepata kutega samaki? Hakuna. Kile alifanya, alilipa gharama, akamwambia Yesu, chukua hiyo meli enda ukahubiri. Akaenda Yesu akaingia ndani ya boti, akaenda akahubiri injili. Alipomaliza, imagine, hebu angalia meli saa hiyo ndio ilikuwa kitu ya maana sana kwa mwanadamu. Sababu wachana magari ni farasi, gari ilikuwa farasi na boat ndio ilikuwa inakupitisha kwa bahari. Na sasa Petro ameambia Yesu, mimi nimetoka, wewe ingia kwa boti, wewe ukatembea vile unataka, fanya vile unataka. Wewe nikuulize, saa hiyo uko na gari, mwenzako unaweza kubali kupatia pasa gari aendege naye, wewe utembee miguu? Roho ya Kaini. Wacha tuongee ukweli. Petro amepeana nguvu yake yote. Ameambia Yesu enda ukahubiri. Yesu akatembea kwa maji akihubiri injili, akiambia watu mimi ndio njia ya uzima wa milele, mimi ndio taa, mimi ndio kila kitu. Akamwambia mimi ndio ukweli. Akimaliza akakuja akaambia Petro, Petro, habari hayo, mmelala hapa mkiteka samaki. Yesu, tumelala hapa alafu hakuna kitu tuliteka. Leo Yesu akamwambia nataka saa hii uingie kwa hiyo meli yako sasa, uende utege. Akamwambia Yesu, saa hii ni mchana, ungekuja usiku tuambie tutege usiku, saa hii tutatega nini? Akamwambia nimekuambia enda ute. Amelipa price. Na ukilipa price lazima uonekaniwe na Mungu. Ay. Amelipa the price.
Yes.
Yesu, Petro akasema kama umesema nitafanya.
Tafanyika.
Akaenda akaweka dono zake, samaki kaingia, hata akijaribu kuchukua inaanza kukatika kwa sababu amelipa. Ambia mwenzako, without price no blessing.
Gharama. Without the price, no blessing.
Usidanganywe. Kama hujalipa gharama, hata kama wewe ni nani, hakuna kitu, usidanganywe na mtu. Lazima ulipe price. Ni kweli? Haya ya, lazima ulipe.
Price.
Nikuulize. Yule kijana wakati Yesu alienda kule akahubiri watu wakawa na njaa. Watumishi wa Yesu, mmoja akamwambia Yesu, akauliza, naona mko na njaa. Naona mko? Hiyo ni Mathayo. Naona mko na njaa, sasa mtafanya nini huko ni jangwani? Mtu mmoja akatokea akasema, hey, Yesu, Hapa kuna kehe, hakuna, kuna kijana na ako na samaki, ako na samaki mbili na mkate. Na unajua, na ni kweli kijana kehe iko na kile mkate. Unajua vijana wadogo hawa hawezi kukupatia. Kwanza wa Nairobi ni sawa, wamezoea mikate. Ushago. Mimi hata wakati nilikuwa ushago, unipatie mkate nikurudishie, nitashomoka naye. Singekupatia. Kwetu na mkate tulikuwa tunapata mwaka mara moja. Disemba ndio tulikuwa tunakula mkate. Kwetu ungekuja bila mkate, hata ukiwa mgeni hatungeona kama wewe ni mgeni. Hata ungekuja ubebe kila kitu, hata ubebe magunia ya unga, bila mkate wewe si mgeni. Nyinyi ni wa Nairobi, nyinyi mmezaliwa Nairobi, nyinyi hamna shida. Sisi kwetu tulikuwa na hiyo shida ya kuona mkate. Mkate kwetu tukiona, ungekuja na mkate peke yake, hata usikuja na kitu kingine, hata nguo usibebe, hata nguo wacha tuende na kiraka, lakini mkate iletwe. Kijana akaambiwa lete mkate, akapeana. Biblia inasema Yesu akafanya muujiza. Watu wote 4,000, watu elfu ngapi? Bila kuhesabu mama na watoto, wakakula. Alafu baadaye wanafunzi 12 wakaambiwa hiyo mikate ingine muweke kwa wapeleke wapi? Kwa kina kijana waete huko. Huko kukawa na bakery kuanzia hapo. Alilipa gharama. Alilipa, akafanya familia yao maisha ibadilike. Ambia mwenzako, hata mimi naweza fanya familia yetu ibadilishwe. Pay the price. Lipa gharama.
Yes.
Ulipa gharama.
Gharama.
Wengi hataki kulipa gharama. Kaini hataki kulipa. Wivu wako, anasikia wivu. Anaonea Mungu wivu, anasikia ndugu yake wivu. Sasa na anataka kubariki, itatoka wapi? Hebu soma Pastor Mathenge wasikie.
Basi Kaini akakasirika sana, na uso wake ukakunjamana.
Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakujumana. Sikia, akakasirika. Kaini amekasirika. Sasa wewe nikuulize, ukiona hujabarikiwa, ukiona mwenzako amebarikiwa, unakasirika kwa nini? Na wewe ndio umekataa kulipa the price. Is it true? Ukiona mwingine ameinuliwa, usimuone wivu, ni yeye amelipa price. Kaini alikataa na mali yako naye, amekataa naye. Sasa wakati mambo yake haijakubalika, ameanza kubadilisha uso, ameanza kukunja uso. Biblia inasema akakunjana uso. Kaka hivi kama buroka. Sasa pastor kwani anaombeaga yule, unaona vile amebarikiwa. Na mwingine anakuja midomo hivi. Wivu. Sema wivu ni mbaya.
Hivyo ni mbaya.
Wivu inabadilisha mpaka sura ya mtu. Mtu alikuwa anakaa mzuri, unaona uso anakaa hivi. Juu hataki kuona mwenzake amebarikiwa. Sura unabadilisha. Kaini alibadilisha sura kuona vile Mungu amesheka na amefurahi. Yaani aliona Mungu, na mimi naona hata kama itaandikwa hivyo, ni kama Mungu aliamuka akaambia Abel, oh my brother, I'm very happy for you. Wewe si mtu ya kawaida. Amefurahi. Mungu wakati Mungu alifurahi, Kaini akabadilisha sura. Sasa imekuwaje? Sikia Mungu akasema nini Pastor Mathenge? Kaa chini.
Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika?
Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekujamana?
Je, ukitenda vyema?
Je, ukitenda vyema, sikia pia mwenzako, ukitenda vyema, ukitenda vyema.
Ukitenda vyema.
Mungu anataka utende vyema. Ukitaka Mungu afurahi na wewe, ukitaka Mungu asheke na wewe, ukitaka Mungu puwe pamoja na wewe, ukitaka baraka ianze kutembea kwako, ukitaka Mungu aanze kukutumia kama chombo chake, lazima ukubali Mungu afurahi. Upende usipende.
Amen.
Hiyo watu wengi wataka kuhubiri. Juu wataambiwa wanataka pesa. Acha mimi nikwambie ukweli. Wewe utakaa na sura mbaya, lakini ni wewe umejifunga. Shauri yako. Usidanganywe na mtu, uongo. Hakuna kitu haina price. Hata Ana ndio apate mtoto, Ana apate mtoto. Biblia inasema kila mwaka alikuwa anaenda kwa nyumba la Mungu kutoa dhabihu.
Dhabihu.
Anaenda kila mwaka, kila mwaka.
Mwaka.
Baraka haikuji vile unafikiria.
Ati ulalage usemage ni sawa, Mungu atakuja. Atakuja akujia wapi? Atakujia wapi? Kaini anaanza kukuja uso. Mungu akamuuliza, wewe kwa nini unakuja uso? Ukifanya mema, si Mungu angekubariki? Yes. Kwa nini unakuja uso? Kwa nini unakuja sura? Kwa nini unakasirika? Ni Mungu alimuuliza, wewe unakasirika, jiulize, wewe unakasirika, umefanyia Mungu nini ndio ukasirike? Ni nini imefanya Mungu? Ni kwa nini Abel Mungu alifurahi? Kwa sababu alitoa kwa roho safi. Kwa roho safi. Ile wacha nikwambie, ukitaka, na hapa niliwaambia ukweli mbele za Mungu. Tulipokuwa Zimmerman tulikuwa maskini sana. Hata ungepata pesa haiko inakusaidia. Kumbe tulikuwa tumefuatwa na laana. Na hata kutoa ilikuwa ni shida, mtu hataki kutoa. Hata mimi nilikuwa najua, acha nikwambie ukweli. Juu zile kanisa nilikuwa nimepitia, sikuwa najua pastor anatakiwa kujikomboa na kutoa pesa. Nilikuwa najua pastor ni mtu very special kwa Mungu. Na hiyo ndio kitu imedanganya watu wengi. Na mniambie ukweli, hata kile kanisa ulitoka, kama pastor alikuwa anatoa pesa, hata ya kucheka, hata ya nini hakutoa. Ni ukweli au ni uongo? Hatoagi. Mapasta walikuwa, mimi nilikuwa najua pastor kazi yake ni kusimama pale mbele, wewe aitishe pesa aweke kwa choto. Na hii kitu ilifanya hata sisi, na please hapa mnisikilize, na siongei kwa tulikaa miaka 7 na umaskini. Watu wakitoa hatutoi. Mimi nikajiuliza, kweli hata mimi kweli kama huyu ni mshirika na mimi ni pastor, sinatakiwa nifanye zaidi. Nikachukua gari yangu ya kwanza nikaiuza yote, nikalete pesa yote kwa kanisa. Kutoka hapo nikaanza kukombolewa. Alafu kutoka hapo nikahubiri mambo ya kuvunja madhabahu. Sikuwa na pesa, nikaambia mzee Paul nikopeshe 100,000. Saa hiyo 100,000 ni kama milioni leo. Ni kama milioni leo. Saa hii. Kwa sababu saa hiyo 100 it was very valued. Nikaenda nikatolea Mungu. Mungu akaniambia sasa nimefungua milango ya baraka. Nikaanza kuona kumbe unaweza kuwa pastor na uwe maskini. Unaweza kuwa pastor au mzee wa kanisa au mama wa kanisa au asha na ukage na mshipi kila mwaka na baada ya mwaka na mshipi, lakini nothing can happen in your life. Kaini akaona wivu. Abeli amefurahisha Mungu. Mungu akatazama Abeli akafurahi. Kaini akakuja na uso. Mungu akamuuliza unakasirika kwa nini? Unajua kitu moja na watu wengi hawataki kuambia watu. Pay the price. Uone vile Mungu atasimama na wewe. Nasimama na Mungu na haki na ukweli. Mnanisikia? Kaini anakuja na uso. Mungu ni tajiri. Mungu ni kila kitu. Na mimi nilisema hivi, nisikieni wapendwa, kama wewe unahubiri injili ya kushindwa, wachana injili.
Amen.
Ongea injili ya ushindi, kwa sababu our God is a powerful God.
Yes.
Ni Mungu wa kupeana.
Yes.
Mungu wetu ako na macho, anaonaga.
Yes.
Ako na mikono, aliumba mtu anafanana na yeye. Kama ni kutenda, ako na mikono.
Yes.
Kama ni kutembea kwetu, anatembeaga.
Yes. Hey, hey.
Wewe wacha. Unajua wengine wanahubiri Mungu hajui Mungu gani. Unasikia Mungu mtu akisema hata hakuna miujiza. Kwa sababu yeye hajui ni Mungu gani anasafu. Kwa sababu hata akimuita hata dhuraku peke yake haiwezi toka. Wewe pia mwenzako, mimi najua ule Mungu naabudu.
Mimi najua yule Mungu naabudu.
I know my God.
I know my God.
I know my God.
I know my God.
Namjua. Unamtambua. Mtu alikuja bila kitu, ni sahihi ako na gari. Namtambua. I know my God. Mungu wetu namtambua. Unajua watu ni vile walianza injili, ile injili ya kuletewa na wazungu, ile injili tu ya kupembeleza, si ndio? Ile injili ya kusema tutaenda tu hata tukienda na kilomita tutalipo na kilomita. Wewe nani atakulipa na kilomita? Unaenda wapi na kilomita? Sasa unapigwa na fupi nafika hapa. Tunasema tutaenda mbinguni tutalipwa. Wewe wacha huyu. Ambia Mungu unataka kubarikiwa. Trust your God.
Yes.
Mguse, umwambie God najua unapeana.
Yes. Yes.
Unajua wengine ni kulaaniwa kama Kaini. Soma usikie dadi, soma usikie.
Mstari wa 7. Je, ukitenda vyema hutakubaliwa?
Je, ukitenda mema si utakubaliwa? Sikia, ukitenda mema si utakubaliwa. Kwa hivyo kuna kibali kinatokaka kwa sababu ya kusimama na Mungu na haki na kumtolea na ukweli.
Kweli.
Wacha nikwambie, Kibali, wengine wanasemaga, oh baba nataka kibali. Kibali haikujagi na machozi na makamasi. Hata unashida ukilia hapo kamasi natoka. Test your God. Yule mama alitoa shekeli 2. Yesu akasema huyu ndio tajiri ametoa pesa mingi. Wengine wakauliza, ai, unajua walikuwa na viti pale mbele, wakasema kai, huyu ndio ametoa pesa mingi. Yesu akasema ni huyu ametoa pesa yake yote. Wewe hata kama ni kidogo, test Mungu na hiyo kidogo. Utaona vile Mungu ataanza kukuinua. Utaona vile Mungu atakutetea.
Amen.
Brother amekuja hapa, huyu brother, huyu ametoa ushuhuda. Anasema nilimpatia 1000. Alikuja nikampatia just 1000. Na alikuja, akaniambia, nikamwambia hii 1000 nimeibariki. Na hii 1000 nimeibariki, enda naye. Anasema saa hii wiki moja anapata 100,000. Ndio alienda naye. Nilimwambia kaa pale. Nikamwambia Mungu, baba huyu brother ako na shida. Najua ninasaidia watu wengi. Hii pesa nimeiombea, aende naye na ibarikiwe. Saa hii anasema aje?
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Cliff Anunda. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ikafika pahali tunafukuzwa, tunafungiwa nyumba. Na bibi akaenda kwa ndugu yake. Mimi nikakosa pahali pa kukaa, sasa nilikuwa nakaa kwa marafiki. Ninakumbuka nilikuja hapa, mimi nasema kwa ukweli mtumishi ndio alifanya niokoke, kwa sababu aliposikia mambo yangu aliniambia niketi pale. Na nikangojea nikashindwa kwa nini ameniambia niketi pale. Akapatiana 1000 nikaletewa. Tangu siku hiyo, mtumishi asanti sana, Mungu akubariki. Tangu siku hiyo nashukuru Mungu, maana tangu hiyo siku pastor alinipea hiyo pesa 1000. Kweli nashukuru Mungu. Pastor akaniita tena hapa akanihudumia, akaniambia unataka kazi ya pesa ngapi? Akaniambia pokea kazi ya over 30,000. Nikashindwa, pastor anataka kuniandika kazi. Mi ni mgeni saa hiyo sasa nashindwa, nikachanganyikiwa.
Ukafikiria labda anataka kuandika kazi.
Nikarudi pale. Akaniita hapa, mimi najua Kikuyu yote. Tukaongea naye Kikuyu, akaniambia huyu anajua, tukaongea naye sana. Niliporudi pale, kwa ukweli ninashukuru Mungu sana, maana tumepata biashara yetu, na ukweli hiyo alisema over 30,000, hata nashika over 60 ama 100 kwa wiki.
What?
Kwa sababu gani? Umeamini Mungu. Umeamini Mungu.